Mtu analewa anajulikana mpaka anakoga, anazini, amekufa kwa mwanamke, alafu hitima misikiti yote ya Unguja. Maana yake ni watatoka makaburini wana sura za maguruwe. Kwa nini? Sababu ya kuwakumbatia, kutokuwachukia, kuwapenda, kucheka nao, kucheza nao keram, kucheza nao bao. Basi siku ya Kiyama watu hawa kosa lao la kwanza au adhabu yao ya kwanza, Mungu atawafufua. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa huwa alladhi khalaqana wa awjadana wa ja'alana minal muslimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah rabbul alamin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم عليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. يقول الله تبارك وتعالى: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال أيضا: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu subhana na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ndugu zake katika mitume na maswahaba zao na ahli zao, kwa taufiki ya Allah tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Tumerejea kuisoma aya hii ya 73, ndiyo itakuwa na mnasaba na kuungana na darsa letu katika aya ya 76. Aya ya 76 ambayo leo ndiyo litaanzia darsa letu. Subhanahu wa ta'ala anamuamrisha mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye ndiyo mtume wa mwisho katika mitume aliyokadiria Mwenyezi Mungu kuwapeleka katika ulimwengu. Anamuamrisha aseme kuwaambia wale ahlul kitab, na haswa hapa ni Mayahudi. Allah anamwambia mtume wake, qul, sema Muhammad, qul, sema Muhammad, ataabuduna min duni llahi. Hamza hii ya istifham ina maana ya taajubi. Ataabuduna min duni llahi, inakuwaje? Mmefikiri mara ngapi? Mmeshawishiwa na kitu gani mpaka mukafika mahala mukapeleka twaa na unyenyekevu wenu wa ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ma munakiabudu kitu ambacho la yamliku lakum dharran wala naf'a, nyinyi munaelekeza unyenyekevu na utiifu kwa kitu ambacho hata mtakapokuwa mmeacha kukiabudu na kukinyenyekea hakina uwezo wa kukuleteeni na kukusababishieni madhara. Lakini hata kama mutapeleka unyenyekevu wa hali ya juu na utiifu, hakina uwezo wa kukuleteeni manufaa. Mmefikiri mara ngapi? Mmeshawishiwa na kitu gani? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anamuamrisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama awaulize suala hili manaswara ambao wamepeleka twaa yao kwa makhaluki mwenzi wao kama wao, awaulize Mayahudi ambao wanamuabudu Uzairi wakimfanya kuwa ni Mungu au mwana wa Mungu. Kuna kipi? Kwa dalili gani? Kwa ushahidi gani mpaka mukafika mahala kukiabudu kitu min dunillah ambacho sio Allah anayestahiki kuabudiwa? Ma mnakiabudu kitu ambacho la yamliku lakum, hicho kitu hakina uwezo wa kumiliki, na hii lakum Hakina uwezo wa kuleta manfaa kwa ajili yenu nyie waabudiaji, hakina uwezo wa kuleta dharran, madhara ya aina yoyote msipokiabudu, wala naf'an, wala hakina uwezo wa kuleta manfaa yoyote kwa taa yoyote mutakayoielekeza katika vitu hivyo mnavyoviabudu. Katika Suratu Al-Ankabuti, Subhanahu wa Ta'ala akielezea udhaifu wa ibada za washirikina, kuabudu vitu visivyokuwa na manfaa na madhara, alifananisha ibada za makafiri na washirikina kwa ujumla, akasema ibada zao kamathali baitil ankabuti, kama mfano wa nyumba ya buibui. Buibui huyu ittakhadhat baitan, anatengeneza nyumba buibui, lakini Allah anasema wa inna auhana albuyuti la baitul ankabuti lau kanu ya'lamun. Kama kuna nyumba ya hali ya chini kabisa, kama kuna nyumba isiyokuwa na mafanikio yoyote na msaada yoyote kwa mwenye nyumba hiyo, basi ni nyumba ya buibui. Buibui mara zote huwa anajenga ima baina ya ukuta huu na ukuta huu, anaweka misingi yake ya jengo, lakini nyumba yenyewe anajenga katikati, haiko katika ukuta huu wala katika ukuta huu. Na akijenga katika tawi hivyo hivyo, tawi hili na tawi hili anaweka nyuzi zake, lakini pale anapokaa mwenyewe, anapofafuma, panakuwa hapakugusa huku na hapakugusa huku. Nyumba hii udhaifu wake, jua lote linampiga. Nyumba hii udhaifu wake, masika yote yanamnyeshea. Kwa hivyo nyumba hii haina faida, sawasawa na ibada ya makafiri, sawasawa na ibada ya washirikina, kwamba ibada hiyo haina manfaa katika dunia na wala haitawasaidia wakifika akhera. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anamuamrisha Bwana Mtume azungumze na watu hawa ambao kimazingira ilikuwa wawe watu wenye akili, kwa sababu wamepelekewa kitabu kutoka kwa Allah kinachowafahamisha ni ibada gani iliyo sahihi itakayoleta manfaa katika dunia na akhera yao. Sasa ndiyo anamwambia mtume wake, kul, sema Muhammad, uwaulize manaswara wote waliomwita Isa kuwa ni mtoto wa Mungu, wakamwita Maryam kuwa ni nafsi ya Mungu, na wakamwita Mungu kuwa ni Mungu, kwa maana ya nafsi tatu wakapata Mungu mmoja. Ebu waulize, ataabuduna min duni llahi, mmefikiri mara ngapi mpaka mukamuabudu asiyekuwa Allah? Ma hicho mnachokiabudu ni kitu ambacho la yamliku lakum, hakina uwezo wa kuwamilikia nyinyi waabudiaji wake. Msipopeleka unyenyekevu na utiifu, hakina uwezo wa kukuleteeni dharran, madhara yoyote, wala naf'an, wala mkiendelea na twaa na unyenyekevu katika vitu hivyo, havina uwezo wa kuwaletea manfaa. Hii ndiyo aya yetu tunayoendelea katika darasa la leo, lakini tuliisoma kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema laqad kafara alladhina qalu, Wale waliosema inna Allaha thalithun thalatha, kwamba Mwenyezi Mungu ni nafsi ya tatu katika tatu. Mungu akatwambia wama min ilahin, kwa hakika hakuna Allah apasaye kuabudiwa kwa haki illa ilahun wahidun, isipokuwa ni Mungu mmoja. Na hili wanalolisema ni kosa kubwa sana. Allah anautangazia ulimwengu, anasema wa illam yantahu, kama hawakukoma, kama tunavyoshuhudia watu hawajakoma mpaka leo kumwita Isa mtoto wa Mungu. Wa illam yantahu amma yaquluna, na kama hawakukoma kwa maneno wanayoyasema ya kumzulia Allah uongo kuwa Mungu ana mtoto au Mungu ni moja ya nafsi tatu, la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim, wale waliokufuru wenye akida na itikadi hiyo itawafika adhabu iliyokali kabisa yenye kuumiza. Aya iliyofuata Allah tabaraka wa taala akawa anawahimiza Manaswara, anawahimiza kwa kusema afala yatubuna ila Allahi. Baada ya ufafanuzi huu, kwa nini hawarejei katika tauhidi ya Allah? Afala yatubuna ila Allahi, kwa nini hawatubu wakarejea katika tauhidi ya Allah? Wayastaghfirunahu, na kwa yale yaliyopita wakamuomba msamaha Allah. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu sifa yake ni msamehevu, Mwenyezi Mungu sifa yake ni mrehemevu. Amru alipotaka kuingia katika Uislamu alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Muhammad, ebu nyosha mkono wako wa kulia, nataka kukubai. Bwana Mtume akanyosha mkono wake wa kulia. Aliponyosha mkono wake Amru, mkono wake wa kulia akaukunja. Bwana Mtume akamuuliza Amru, una nini? Akamwambia, mimi nataka kuingia katika Uislamu, lakini kuna sharti ambazo nataka nikupe. Ikiwa utazikubali sharti zangu nitaingia katika Uislamu. Akamuuliza Bwana Mtume, ni zipi sharti zako? Akamwambia, sharti yangu, nimefanya mengi mabaya ya kuwadhulumu Waislamu, ya kuufanyia dhulma Uislamu, na hapa katika dunia hakuna niliyomchukia kuliko wewe, ulikuwa ni namba moja, na nilikuwa furaha yangu nifanikiwe kukuua, ndiyo ingelikuwa furaha yangu. Haya yote ni makosa na ninajua nina madhambi makubwa. Nimekuja kusilimu, lakini kwa sharti nikisilimu nisamehewe madhambi yaliyotangulia yote. Mtume akamwambia Amru, hukuwa tu unafahamu, bali Uislamu yajubu ma kablahu, unayafuta madhambi yote yaliyotangulia kabla ya Uislamu. Kwa hivyo Amru akaingia katika Uislamu, kwa maana ya Uislamu unafuta madhambi yote aliyoyafanya mtu kabla ya Uislamu. Walikuwa wanaitakidi kwamba Allah, Maryam na Isa ni nafsi tatu zinazotengeneza nguvu ya uungu, hawa wote ni makafiri. Kwa hivyo Mungu anawahimiza, afala yatubuna ila Allahi, kwa nini hawarejei katika tauhidi ya Allah?
Wayastaghfirunahu, wakamwambia Allah tusamehe yaliyopita. Na Mwenyezi Mungu sifa zake Ghafurur Rahim, Mwenyezi Mungu ni msamehevu, Mwenyezi Mungu ni mrehemevu. Akaendelea Subhanahu wa Ta'ala kuwekea wazi ulimwengu na walimwengu, pamoja na kwamba walimwengu bado hawataki kulikubali hili. Allah anawaambia mal masihu, hakuwa Isa bnu Maryam, mal masihu bnu Maryam illa rasulun, sifa yake ambayo wengine hawakuwa nayo katika nyinyi ni kwamba yeye ni mtume. Ukimuacha sifa hii ni mwanadamu, ukimuacha sifa hii kazaliwa, ukimuacha sifa hii atakufa. Mal masihu, hakuwa Masihi ibnu Maryam illa rasulun, isipokuwa sifa inayompambanua na watu wengine ni kwamba yeye ni mjumbe wa Allah. Na kuwa yeye mjumbe wa Allah sio yeye ni kizushi katika hilo. Kad khalat min qablihi rusulu, tayari wameshapita kabla yake mitume wengi tu. Wa ummuhu, na mama yake Isa bin Maryam, siddiqatun, alikuwa mama aliyobobea katika ukweli. Wa Maryama bnata Imrana allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat minal qanitin. Huyu ndiyo mama wa Isa. Wa ummuhu siddiqa, amebobea katika ukweli. Kana mama na mwanawe walikuwa ya akulani taama, wanakula chakula. Na kama tulivyosomeshwa na mfasir, anatuambia ukishakula chakula kuna kitu kingine hapo kiko ndani. Anayekula chakula uhitaji chakula kile kukitoa kile kisichokuwa na faida, lazima aende msalani. Kwa hivyo vile vile, kwa kuwa walikuwa wanakula, walikuwa wanakwenda msalani. Na kama pia walikuwa wanakwenda msalani, sifa ya uungu inawafikafikaje? Wanaipata wapi watu wanaokwenda msalani kama nyinyi? Undhur, zingatia wewe mwenye akili, ai tadabbar, zingatia, yafahamu maelezo haya ya Mwenyezi Mungu. Kaifa nubayinu lahumul ayati, vipi tunawabainishia wao dalili na hoja mbalimbali za kuwathibitishia Isa ni mwanadamu, za kuwathibitishia Maryam ni mwanadamu. Kuzaliwa kwa Isa kupitia mama peke yake hapana cha kumsogeza katika sifa ya uungu kuliko ilivyokuwa kwa Ibrahim, kwa Adam ambaye hakuwa na baba na mama. Basi wakudaiwa kuwa mtoto wa Mungu ilikuwa awe Adam, kwa sababu yeye moja kwa moja min turabin. Lakini huyu angalau kapitia kwa mama. Kwa hivyo huyu kumsogeza kwa Mungu kuko mbali zaidi. Ndiyo Allah anatuambia undhur, tadabbar, zingatia, angalia kwa macho ya fikra, uangalie kaifa nubayinu lahumul ayati, vipi tunawabainishia wao dalili zetu na hoja zetu. Hapa tena mtu akilazimisha kuwa Isa ni mtoto wa Mungu, huyo ni kafiri wa wazi wazi, wala hapataki kwenda kutafuta ushahidi mwingine, kwa sababu dalili ziko wazi.
Kaifa nubayinu, kaifa nuwadhihu alayati. Na ayati ni jamu, aya nyingi Mwenyezi Mungu anatumia kulibainisha hili. Thumma undhur, kisha kaa utafakari kwa mara ya pili, anna yufakun, vipi wanatolewa katika haki hii na ukweli huu na uwazi huu, wakapelekwa kuamini tena utatu. Angalia haya mawili. Qul, sema Muhammad, ataabuduna, inakuwaje mnaabudia? Ataabuduna, vipi munaabudia? Anaambiwa awambie ahlul kitab, ataabuduna min duni llahi ma la yamliku lakum dharran wala nafa. Sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hanazo, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuleta madhara na ana uwezo wa kuleta manfaa, lakini hivi vingine havina uwezo huo. Ay qul ya Muhammad, atuwajihuna ibadatakum, mnaelekeza ibada zenu, ila man la yaqdiru lakum, kumwelekezea yule asiyekuwa na uwezo kwenu nyinyi, ala naf'i wadhurri, juu ya kuleta manfaa na madhara. Qala fil bahari, katika tafsiri ya Baharul Muhiti anasema lamma tabayyana taala bidalili naqli wal aqli, alipobainisha Mwenyezi Mungu kwa dalili za nakala na kwa dalili za kiakili, intifaa aluluhiyati an Isa, kukanushika uungu kwa Isa ibn Maryam, wadaahum litaubati, akawalingania Mwenyezi Mungu waje katika toba, wa talabil ghufrani, akawataka watake msamaha kwa Allah. Ankara alaihim, hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ankara alaihim wa wabbahahum min wujuhin akhar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anawatawarisha, anawasuta na kufahamisha kwamba hamuoni Isa hana uwezo wa kufanya jambo lolote. Ndio akaileta aya hii, ataabuduna min duni llahi ma la yamliku lakum dharran wala nafa wallahu, ili hali Mwenyezi Mungu huwa samiu, ukimuomba anakusikia, ukimuomba anakuitika. Alalim, ili hali Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anajua mahitaji yenu, anajua shida zenu, anajua munataka nini. Kwa nini munamuacha mwenye sifa hizi kwenda kukiabudu kitu kisichokuwa na uwezo? Ay asamiu li aqwalikum alalimu bi ahwalikum. Watadhammanat alaya, imedhamini aya hii alinkara alaihim, kukanusha juu lao, haithu abadu man huwa muttasifun bilajzi, wanaabudu kitu chenye kusifikana na kushindwa, an daf'i dhurrin au jalbi naf'in, au kuleta manfaa. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, qul, sema Muhammad, ya ahlal kitabi, enyi Mayahudi, enyi Manaswara, la taghlu fi dinikum, musiongeze katika dini yenu ghaira alhaqi, yale yasiyo ya kweli.
Kuzungumza Isa kuwa mtoto wa Mungu hayako katika kitabu alichoteremshiwa Isa. Kuzungumza Uzairi mtoto wa Mungu hayako katika kitabu alichoteremshiwa Musa. Kwa hivyo la taghalu, musiongeze, fi dinikum, katika dini yenu, ghaira alhaqi, yale yasiyokuwa ya haki, yasiyokuwa ya kweli. Aya maashara alyahudi wannaswara la tatajawazu lhadda, musipindukie mipaka ya Mwenyezi Mungu, fi dinikum, katika mfumo ambao Mungu aliwaletea muishi na mfumo huo, watufuritu, mukapindukia mpaka, kama afrata aslafukum, kama walivyopindukia mipaka wale watangulizi wenu. Fatakulu an Isa, mukasema kuhusu Isa, innahu ilahun au ibnu ilahin, mukasema Musa Isa ni Mungu au mtoto wa Mungu. Haya maneno musiyaseme. Hao wazee wenu walioyasema maneno haya waliyasema kutokana na shahawati za nafsi zao, hakuna dalili. Na ili kitu kiwe hoja lazima kiwe na dalili. Ili iwe ibada lazima ipatikane dalili. Na hili Mwenyezi Mungu ametuongoza sana Waislamu kama alivyowaongoza Mayahudi na Manaswara. Sisi ametuambia katika Al-Maida hii tunayoisoma, wa anzalna ilaika alkitaba bilhaqi, Muhammadi tumekuteremshia kitabu kilichoambatana na ukweli, musaddiqan lima baina yadaihi, kitabu hiki kimekuja kuyathibitisha yaliyomo katika vitabu vilivyotangulia kabla ya hiki, minal kitabi, katika vitabu, wa muhaiminan, na vitabu hivyo vilivyotangulia tegemeo lake ni kitabu hiki cha Qur'ani, kwamba likiwa limezungumzwa ndani ya Taurati likaafikiana na Qur'ani, hilo litakuwa kweli, na kama litakuwa ndani ya Taurati au Injili halimo ndani ya Qur'ani, hilo litakuwa limeongezwa na Mayahudi. Tunapopakusudia mahala gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, fahkum bainahum, wewe wahukumu, waongoze, watawale, bainahum, baina ya hao unaowaongoza, bima anzala Allah, kwa mujibu wa hukumu, sheria alizoziteremsha Mwenyezi Mungu kupitia Qur'ani. Hizo ndiyo sheria. Sheria zozote zitakazokuwa nje ya Qur'ani kwa mujibu wa Uislamu, hizo ni batil. Na kwamba yoyote atakayehukumiwa kwa sheria iliyokuwa sio ya Uislamu, sheria hiyo ni batil, na kwamba siku ya Kiyama kesi hiyo itaanza upya, na huyu aliyehukumu kwa hukumu hiyo atakwenda kumjibu Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah kupitia mtume anatuambia mahakimu wako aina tatu, wawili ni motoni na mmoja tu ndiyo peponi. Kwa hivyo hukumu kwa mujibu wa hukumu tuliyokuteremshia, tunapopaangalia katika aya hii, wala tattabi'i ahawaahum, usije ukafuata matamanio ya watu. Watu wamekusanyika kwa matamanio yao, wakajaribu kutengeneza sheria, wakajaribu kutengeneza hukumu, wakajaribu kutengeneza waliotengeneza, lakini wewe kila litakalotokea uongozwe na kitabu alichokuteremshia Allah. Wala tattabi'i ahawaahum, usifuate yale watu wanayoyataka.
Kwa hivyo hawa manaswara kufika kumtangaza Isa kuwa ni mtoto wa Mungu hayakutokana na maandishi ya vitabu vyao, bali yalitokana na matamanio ya nafsi zao. Kwa hivyo matamanio ya nafsi hayawezi kutufikisha katika haki. Sawa? Ajabu kubwa hivi sasa watu wamefika katika zile zama alizozizungumza Bwana Mtume. Aliwaambia masahaba zake Bwana Mtume, badiru bil a'mali, badiru bil a'mali, fanyeni haraka kufanya matendo au amali as-saliha, fanyeni amali haraka haraka zilizo njema. Fasatakunu fitanun, huko mnakokwenda kutakuja kuwa na mitihani. Kakitwai laili lmudhlimi, kama pande la usiku lililogakiza sana. Wakati huo ukifika, yusbihu rajulu mu'minan, anafika asubuhi mtu ana sifa zote za imani, kama atakufa wakati huo anakwenda peponi. Lakini wayumsi kafiran, ikifika jioni ni kafiri total, kama atakufa wakati huo ni milele motoni. Yabiu rajulu dinahu, yuko tayari mtu kuiuza imani yake, biaradhin mina dunia, kwa kitu kidogo, gharadhi, lengo dogo, aradhi, kitu kiduchu cha kilimwengu. Ndio leo unaweza ukawaona mashehe wanagombea vyeo vya kidunia, vyeo vya kidunia kwenda kutengeneza sheria asiyoitambua Mungu. Umeona mambo hayo? Umepafahamu hapo? Viongozi wa dini wanaoitwa viongozi wa dini ndio wao walio mbele kuwapigia debe watu katika mambo ya dunia, katika mambo ya dunia ambayo ndani yake kuna kwenda kutengeneza hizo hukumu ambazo Mwenyezi Mungu azitambui. Tutakwenda kumjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo, wala tattabi'i ahwaahum, usiuze dini yako kwa kufata matamanio ya watu. Amma jaaka minal haqi, ukaiacha haki ukaamua kwenda katika matamanio ya watu. Kuna watu wanaongozwa na matamanio yao, na ndio maana mwaka inaweza ikabadilika jambo hili, mwaka wa pili likabadilika jambo hili, kwa sababu watu wanaangalia matamanio yao, yanatamani nini hivi sasa. Tayib, wala tattabi'u ahwaa qaumin Muhammad, usiwe tayari kufuata matamanio ya watu kad dhallu, watu ambao wamepotea. Watu waliopotea wana matamanio yao, wanaongozwa na matamanio yao. Kwa hivyo usiwe tayari kuyafata na usiwe tayari kuwafuata watu hao. Kad dhallu, kwa hakika wamepotea. Min qablu, kabla ya ujio wako Muhammad. Wa adallu, wakawapoteza. Kathiran, walio wengi wakawapoteza. Wadhallu, wakapotea. An sawai sabil, wakaiacha njia ya sawasawa, bila ya kuishi na Qur'ani. Kwa Mayahudi bila ya kuishi na Taurati, kwa Manasara bila ya kuishi na Injili, basi itakuwa kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika aya iliyotangulia, lastum ala shay'in, mtakuwa hamna dini, mtakuwa mnaongozwa na matamanio yenu. Qul ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum Musiingize katika dini yenu ghaira alhaqi. Aya maashara alyahudi wannasara la tatajawazu lhadda fi dinikum watufritu kama afrata aslafukum fataqulu an Isa innahu ilahun au ibnu ilahin. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi anasema wa ghuluwu lyahudi, kupindukia mipaka kwa Mayahudi, qauluhum fi Isa innahu laisa waladu rushda, laisa walada rushda, Isa si mtoto wa ndani ya ndoa, ai huwa ibnu zina. Wa ghuluwu naswara qauluhum innahu ilahun. Mwenyezi Mungu kwa yote yote anasema wala tattabi'u Muhammad, na wafuasi wako musije mukafuata ahawaa qaumin, yale matamanio ya watu. Tumetiwa, tumeingia, tumeambiwa, tunasema kwamba tuko tayari kusema kwamba leo ni sikukuu ya dini fulani, wakati halikuwa sahihi hilo. Au mimi ninasherehekea sikukuu ya dini fulani. Saidna Omar alipomuweka Khalifa Abu Musa al-Ash'ari, kama nitakuwa sijasahau, katika pande za Iraqi, alimpa ajira bwana mmoja si Muislamu. Akapata taarifa Sayyidina Omar akaandika barua, anamwambia Abu Musa, Mwenyezi Mungu watu hao amewadhalilisha, wewe unataka kuwapa heshima? Mwenyezi Mungu watu hao amewalaani, wewe unataka kuwatoa katika laana? Akamueleza mengi. Abu Musa katika kujitetea kwake akasema, kwa kazi niliyompa huyu hakuna mtu yoyote huku anayeiweza. Omar akamuuliza, akifa huyo je? Sawa eh? Akifa huyo je? Maana yake Omar hakuridhia na hakupenda kuona aliyekuwa si Muislamu anapewa hadhi na nafasi. Ni bora kuwatafuta Waislamu wende wakaisome ile nafasi, kama ni udaktari, kama ni urubani, kama ni ukapten, kama ni uinjinia, lazima tusome ili nafasi tuzikamate wenyewe. Sawa. Ajabu kubwa Muislamu kumpa nafasi yoyote ile asiyekuwa Muislamu, hiyo ni ajabu kubwa. Taib, basi Mwenyezi Mungu anasema wala tattabi'u ahwaa qaumin, musifuate lannahiya wanahyu yaktadhi taharima. Mungu anaharamisha, ni haramu kufuata matamanio ya watu gani? Qad dhallu, watu wameshapotea, min qablu, kabla ya ujio wako Muhammad. Wa adallu kathiran, na wakawapoteza wengine walio wengi, ay adallu kathiran min alkhalqi biighwaihim lahum, kwa kuwapumbaza na kuwapoteza. Wadhallu, wamepotea, an sawai sabil, wameiacha njia ya sawasawa, ay ani tariqi alwadhihi almustaqimi, wameiacha njia iliyo ya wazi iliyonyoka, njia ambayo ndiyo inawafikisha kwa Allah wakiwa salama. Tayib, baada ya maelezo haya anasema subhanahu wa ta'ala, lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa wale makafiri. Lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa makafiri, min bani Israila, makafiri hawa katika kizazi cha Yaakubu, ala lisani Dauda, Wamelaaniwa kupitia kitabu cha Daudi. Wa Isa ibn Maryama, wamelaaniwa kupitia kitabu cha Isa mwana wa Maryam. Ay la'anahumullahu azza wa jalla fi zaburi, Allah amewalaani Mayahudi katika kitabu cha Zaburi, wal Injil, amewalaani katika kitabu cha Injili. Qala Ibn Abbasi, Ibn Abbasi anasema lu'inu bikulli lisanin, hawa wamelaaniwa na kila kitabu. Lu'inu ala ahdi Musa, walilaaniwa katika zama za Mtume Musa fi Taurati, wa ala ahdi Dauda fi Zaburi, wa ala ahdi Isa fil Injili, wa ala ahdi Muhammadin fil Qur'ani. Hivi vyote vitabu wamelaaniwa hawa. Qala almufassiruna, mabwana wa tafsiri wanasema innal yahuda, hakika ya Mayahudi, lamma atadau fi sabti, walivyopindukia mipaka wakavua ile siku ya Jumamosi ambayo Mungu aliwataka washughulike na ibada, daa alaihim Daudu, Daudi aliwaapiza, famasakhahumullahu qiradatan, Mungu akawafanya makima. Mungu akawafanya makima kwa kosa lao la kuvua siku ambayo Allah aliichagua iwe siku yake ya kumwabudu yeye. Kwa Mayahudi siku ya Jumamosi ilikuwa ni sheria, hakuna kufanya kazi yoyote siku ile isipokuwa ni siku ya Bwana. Lakini wao wakatihaniwa na Mwenyezi Mungu, siku ya Jumamosi ikawa masamaki wanakuja mpaka ufukweni hapo Forodhani. Wakaona hasara gani hii, acha tutege nyavu usiku wa kuamkia Jumamosi, samaki tutakuja kuwatoa Jumapili, watakuwa wamenasa ile Jumamosi. Walifanya hivyo, Mwenyezi Mungu akawaadhibu. Walifanya hivyo, Mwenyezi Mungu akawaadhibu kwa kuwageuza makima. Wa ashaba almaida, na wale waliomuomba Isa awateremshie kupitia Mwenyezi Mungu Subhana meza iliyo na chakula. Walisema hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina maidatan minas samai takunu lana idan liawalina wa akhirina. Walimuomba hili watu wake, lakini waliposhadidia lazima wateremshiwe. Mwenyezi Mungu aliwaambia kwamba Isa, mimi nitawateremshia, lakini atakaye kwenda kinyume baada ya muujiza huo nitamuadhibu adhabu iliyo nzito sana. Wakenda kinyume, Isa alayhi salam akawaapiza, famusikhu khanazira, wakageuzwa maguruwe, wakageuzwa maguruwe. Dhalika, kwa nini waligeuzwa maguruwe? Anasema hayo yalitokea bima aswau, kwa sababu ya wao wenyewe kuaswi, wakanu yaataduna, na walikuwa wakipindukia mipaka. Bima aswau, adhabu hizi ziliwafika si kwa sababu ya maonevu ya Allah, bali walikuwa wanastahiki waadabishwe. Kama unavyoona duniani na tawala zake wamejiwekea sheria zao na taratibu zao. Atakaye kwenda kinyume na taratibu zao, hata kama kidini si haki kwamba hakwenda kinyume yule mtu, basi kwa kuwa umekwenda kinyume na taratibu za dunia, wenye dunia yao watakuadhibu. Na Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake anatuambia likulli malikin hima, Kila mfalme anayo mipaka yake. Wahimallahi maharimuhu, mipaka ya Mungu ni yale aliyoyaharamisha, usiyasogelee wala usimchezee Mungu. Mungu kashakukataza hili usifanye, usifanye. Dhalika, kugeuzwa makima, dhalika, kugeuzwa maguruwe, bima aswau, kwa sababu ya kule kuaswi walikoaswi, wakanu yaataduna, na walikuwa wanapindukia mipaka. Ai dhalika laan bisababi isyanihim wa itidaihim, kwa sababu ya kupindukia kwao mipaka. Thumma bayyana taala halahum shania, kisha Allah anabainisha hali yao ngumu na mbaya. Anasema faqala, anasema subhana, kosa lao kubwa Mayahudi Manaswara, kanu la yatanahauna an munkarin faaluhu, ilikuwa hawakatazani mabaya waliokuwa wakiyafanya wale wabaya. Viongozi wa dini walikuwepo, wenye kuijua Taurati walikuwepo, wenye kuijua Qur'ani na Injili walikuwepo, lakini ilikuwa kanu tabia yao la yatanahauna. Neno yatanahauna musharaka, ili upatikane kukatazika, apatikane mkatazaji na yule anayekatazwa akatazike, ndiyo yatanahauna. Kwa hivyo kanu la yatanahauna, walikuwa hawakatazani, walikuwa hawakatazani. Am munkarin, kutoka na maaswi faaluhu, waliokuwa wakiyafanya. Ay la yanha ba'dhuhum ba'dhan an qabihin, walikuwa hawakatazani baadhi yao kuwakataza wengine kutokana na mabaya faaluhu, ambayo walikuwa wakiyafanya hao wabaya. Allah anatuambia labiisa ma kanu yafalun, ubaya ulioje wa yale waliokuwa wakiyafanya. Lazima wawepo watu wa kukemea, na ndiyo Mwenyezi Mungu akauamrisha ummati Muhammad, akatwambia walitakum minkum umma, lazima katika umma huu liwepo kundi, ili kundi liwe kazi yake kukataza mabaya, liwe kazi yake kuamrisha mema. Na ikiwa hakuna budi wale wasiokatazika mabaya hata kutengwa watengwe, lakini lazima liwepo kundi la kuamrisha mema na liwepo kundi la kukataza mabaya. Na hata kama hayo mabaya yanafanywa na mkubwa, bado yatabakia kuwa mabaya. Ipo njia tu itumike, lakini hata huyu mkubwa lazima aambiwe hili unalolifanya ni baya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia afdhalul jihadi, jihadi bora, kalimatu haqqin, ni neno la haki, ni neno la sheria, inda sultanin jairin, kwenda kulizungumza mbele ya mtawala dhalim. Haimaanishi katika maneno haya usimame katika jukwaa, usimame katika mimbari, umtukane kiongozi wa nchi, hapana. Lakini watoke watu katika wale watu walio wakubwa katika Uislamu, wanaoweza kufika kwa yule mkubwa, waende wakamwambie mzee, kwa jambo fulani Uislamu hautaki, jambo fulani Uislamu Utaki, lazima wachukue nafasi zao kama viongozi wa dini, na wasipofanya hivyo watakwenda kuwajibika mbele za Allah, kwa sababu huyu kiongozi anakuwa kiongozi wa viwiliwili, lakini huyu kiongozi wa dini anakuwa kiongozi wa roho. Hata kiongozi wa viwiliwili mbele za Mungu atakwenda kusema, mimi nilikuwa naongoza viwiliwili tu, lakini watu wa roho hawapa, mimi hajaniambia kitu. Tumefahamiana eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, awalu ma dakhala naqsu, mwanzo wa kuingia kasoro na upungufu, ala bani Israila, kwa Mayahudi na Manaswara, kana rajulu yalqa rajula, ilikuwa mtu anamkuta mwenziwe anafanya maaswi, fayakulu, anasema yule kiongozi wa dini, yule mwalimu, ya hadha, e ndugu yangu we, ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu, wadaa ma tasnau, acha unayoyafanya haya, fa innahu la yahillu laka, haya kwako si halali, usifanye. Thumma yalqahu min alghadi, kesho anakuja kumkuta tena, kama jana alimkataza, anamkuta analewa, au kamkuta anakwenda haendi sawasawa, au amemkuta ana mtoto mwanamke haramu, si halali yake na kadhalika, anamkuta tena kesho. Fala yamnauhu. Sasa kashafanya maaswi huyu aliyekataza huyu, kwa kumkuta tena anafanya maaswi huyu, neno hili halimzuii an yakuna akilahu, halimzuii kula pamoja naye, washaribahu, halimzuii kunywa pamoja naye, wajalisahu, halimzuii kukaa naye pamoja. Inavyotakiwa mtu aumwe na dini, mtu aumwe na Uislamu. Jitu tunalijua hili levi la kupindukia, kila tukimkataza hakubali kuacha kulewa, basi huyu tunaweza tukamkosha hapa, akapelekewa mtu asiri tu kule nyumbani kwake akamkosha, alafu tukafanya kama kwamba msikiti huyu hatutaki tumswalie huyu, tunamchukua kwa kuwe kule nani kule Meltano kule Mwanakwerekwe kule kuna kile kijijumba pale tunaweza tukamswalia, akaswaliwa kule, ili watu wa hapa mtaani waone kwamba fulani alikufa analewa, watu walikataa kumswalia bwana, laala ikapelekea wale wengine waogope kidogo. Lakini mtu analewa, anajulikana mpaka anakoga, anazini, amekufa kwa mwanamke, alafu hitima misikiti yote ya Unguja. Maana yake nini? Maana yake nini? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka na kutuamrisha tuamrishane mema, tukatazane mabaya. Wenzetu kwa Mayahudi, hichi ndiyo kilikuwa chanzo cha kupelekea kwamba Mwenyezi Mungu awalani. Na Mtume sallama anaapa katika hadithi nyingine, anasema naapa na nafsi yangu, naapa na nafsi ya Muhammadi iliyo katika dhati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yakhrujunna min ummati, watakuja kutoka katika ummati wangu, nasun, watu, min kuburihim, kutoka katika makaburi yao, watatoka fi suratul qirada, watasoka makaburini wana sura za manyani. Wal khanazir, watatoka makaburini wana sura za maguruwe. Kwa nini? Bima daha ahla almaasi, bima dahanu ahla almaasi wa kafaru, na kwa sababu ya kuwakumbatia, kutokuwachukia, kuwapenda, kucheka nao, kucheza nao keram, kucheza nao bao, watu wa maaswi, ili hali wao wanawajua hawa ni watu wa maaswi. Basi siku ya Kiyama watu hawa kosa lao la kwanza au adhabu yao ya kwanza, Mungu atawafufua maguruwe.
Hadithi inatuambia kuna watu watakuja kutolewa makaburini mwao wana sura za maguruwe, bima dahanu ahla almaasi wa kufuri, kwa sababu tu ya kuwa pamoja nao, kuwapenda, kuchanganyika nao watu wa maaswi na watu wa ukafiri. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu watu hawa atakuja kuwafufua kutoka katika makaburi yao wakiwa na masura ya maguruwe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia sababu ya kulaaniwa Banu Israil, kanu la yatanahauna an munkarin faaluhu labiisa ma kanu yafalun, ubaya ulioje wa walichokuwa wakikifanya. Waqala fil bahari, katika Baharul Muhit anatuambia wadhalika annahum jamau baina fi'li lmunkari, wamekusanya madhambi ya aina mbili, moja kufanya madhambi, lakini jambo la pili watajahuri bihi, kudhihirisha yale madhambi yenyewe, wakawa wanayafanya bawaha kabisa. Wa adami nahyi anhu, na kawa yanafanyika kwa uwazi na hayakatazwi. Walmaasiyatu, na maaswi, idha fuilat, yakifanywa, yambaghi an yustatara biha, madhambi yanapofanywa inatakikana angalau yafichwe, isiwe tena wazi. Hii nyumba ya kulewa ba hii hapa sijui gesti masaa 24 show time zinapatikana. Ikiwa balaa limeshafika katika hali kama hiyo, mahala hapo pangojewe adhabu. Lihadithi, kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume anatwambia, manibtuliya minkum bishaiin min hadhihi alqadhurati falyastatir, atakayetihaniwa kufanya lolote katika haya maaswi, sio anatakiwa afanye, katihanika basi angalau ajifiche, ajistiri, isiwe tena anafanya bawaha wazi wazi. Dini haitaki hivyo, na yakidhihiri maaswi kama hivyo, hadithi zimekuja nyingi kwamba Mwenyezi Mungu ataleta adhabu mahala hapo. Aya zinamalizia kwa kusema tara kathiran minhum, utawaona wengi katika tara kathiran minhum, utawaona wengi katika hao Mayahudi, yatawallauna alladhina kafaru, wanawafanya marafiki wale waliokufuru. Waumini hawatakiwi kuwafanya marafiki makafiri, hawatakiwi kuwafanya marafiki makafiri. Tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru, ay tara kathiran min alyahudi yuwalluna almushrikina bughdan lirasulillahi walmu'minina, kwa sababu ya kumfanyia bughdha Bwana Mtume pamoja na waumini. Kwa hivyo Mayahudi pamoja na kwamba wamesoma, angalau wao wanajua habari za mbinguni, angalau wao wanajua habari za mitume, pamoja na kwamba hawajamuamini Nabii Muhammad, ilikuwa wasishirikiane na mushirikina wasiojua habari za mitume, lakini wao wako tayari kushirikiana na mushirikina kwa ajili ya kuupiga vita Uislamu na Waislamu. Allah anatuambia labiisa ma qaddamat lahum anfusuhum, kwa kweli uchumi zilizochuma nafsi zao ni mbaya sana siku ya Kiyama. Ai biisa ma qaddamu min alamali limaadihim fil akhira, matendo mabaya kabisa walioyatanguliza kwa ajili ya akhira yao. Yepi? Ansakhita Allahu alaihim, kwa vile Mwenyezi Mungu amewaghadhibikia watu hao. Wa fil adhabi, na katika adhabu za Mwenyezi Mungu hum khalidun, wao watakuwa milele.
Walau kanu yu'minuna billahi, na lau kama wangelikuwa wanamuamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli, wanabii, wakamuamini nabii kikweli kweli, wama unzila ilaihim, wakaamini kitabu ambacho wameteremshiwa, wama unzila ilaihi, wakaamini kitabu alichoteremshiwa Nabii Muhammadi, mattakhadhuhum awliyaa, wasingeliwafanya washirikina kuwa ni wapenzi na marafiki. Mwenye kumuamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli, mwenye kumuamini Nabii Muhammad kikweli kweli, mwenye kuiamini Qur'ani kikweli kweli, hawezi kujenga mapenzi na makafiri. Maelezo hayo kasema mwenyewe Subhana, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allaha wa rasula. Hawawezi kuwajengea mahaba na urafiki watu ambao wanampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, walau kana abaahum au ikhwanahum au ashiratahum, hata kama wapiga vita wa dini ya Uislamu ni baba zao, ndugu zao au jamaa zao. Mungu anasema ulaika, watu wakifikia msimamo huo, ulaika, watu hao, kataba fi qulubihimul iman, hawa ndio Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba ndani ya nyoyo zao kuna imani ya kweli. Sawa. Makafiri, hata kama unaambiwa ni wenzetu, makafiri, hata kama unaambiwa tunaishi chungu kimoja, lakini bado ni makafiri na kwamba hawatupendi. In yathqafukum yakunu lakum aadaa, wakisha kukutieni mkononi na kukudhibitini, ndiyo mtakapouona dhahiri shahiri uadui wao. In yathqafukum yakunu lakum aadaa wayabsutu ilaikum aidiyahum, watanyosha mikono wawatandike. Na ukiangalia katika dunia, Waislamu ndio wanaotandikwa. Kwa nini? Kwa sababu wameshajiamini makafiri kwamba Waislamu sasa hivi tushawadhibiti. Hakuna gaidi anayopatikana nje ya Uislamu. Niambie, nchi gani alikamatwa gaidi aliyekuwa sio Muislamu? Gaidi yoyote ni Muislamu. In yathqafukum yakunu lakum aadaa wayabsutu ilaikum aidiyahum, watanyosha mikono yao kukuelekezeeni ili wawaadhibu. Tumefahamiana eh? Wa alsinatahum bisui, si ndio aya inavyoendelea? Wawaddu, mwisho watatamani wakutoweni kabisa. Wanaweza wakakubakishieni majina yenu kama walivyokubakishieni, lakini yale matendo ya kikafiri yote mkawa mnayatenda, mnashiriki. Wao wakikuachia jina lako wala haiwadhurishi wao jina, wala haliwadhurishi, kwa sababu wanajua jina sio Uislamu. Wewe itwa Abdul Halim, Abdul Qadir, Abdul Ula, we vyovyote utakavyoitwa, lakini kama unafanya yale ya kikafiri, wao washaridhika. Wawaddu lau takfurun, sawa eh? Walau kanu yu'minuna billahi wan nabii wama unzila ilaihi mattakhadhuhum awliyaa, wasingeliwafanya makafiri kuwa wapenzi. Walakinna kathiran minhum fasiqun, lakini walio wengi ni mafasik waliotoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Mwenyezi Mungu kwa kujenga mahaba na mawadda na kuzitoa siri za Waislamu wakazipeleka kwa makafiri. Leo Waislamu tumekuwa hatuna nafasi, sawa eh? Hatuna nafasi Waislamu duniani, hatuna nafasi duniani, hatuna heshima. Leo tunatajwa tu kwa ajili ya kutajwa tu, lakini Waislamu hatuna nafasi tunayostahiki kuwa nayo kama Waislamu. Ya Rabbi, Mola wetu mtukufu Subhana, unaijua hali yetu, unaujua udhaifu wetu, Unayajua mahitaji yetu. Tunakuomba ya Allah kwa rehema zako turejeshee nguvu zetu. Ya Rabbi, tunakuomba turejeshee heshima zetu. Ya Rabbi, tunakuomba tupe taufiki ya kushikamana na mafunzo ya kitabu chetu. Ya Rabbi, washinde maadui zetu, wewe tu ndio mwenye uwezo wa kuwashinda. Ya Rabbi, washinde maadui zetu, washindwe kama walivyoshindwa katika vita vya Badri. Innaka ala ma tashau qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.